Uhali gani na karibu mtazamaji wa 2genda TV katika mwendelezo wa matukio mbali mbali yanayotokea nje na ndani ya Tanzania. Taarifa tuliyopata muda huu zinasema kuwa watu ambao idadi yao haijafahamika wamefariki dunia na wengine kujeruhiwa katika ajali iliyotokea eneo la Sindeni wilaya Handeni mkoani Tanga usiku wa kuamkia leo Jumatano ya Machi 16, 2022. Kamanda wa polisi mkoani Tanga Safia Jongo anathibitisha kutokea kwa ajali hiyo.
Katika kijiji cha Msente, kata ya Sindeni, wilaya ya Handeni, mkoa wa Tanga, ambao ni barabara ya Korogwe Handeni. Kuna gari aina ya Isuzu ikiendeshwa na mwanaume mwenye miaka 48, Mdigo, mkazi wa Tanga, akitokea Tanga mjini kuelekea Handeni. Aliwagonga watembea kwa miguu pamoja na gari aina ya Nissan Caravan, na yenyewe hiyo gari ilikuwa imeharibika njiani. Kwa hiyo kutokana na ajali hiyo, watu watatu walipoteza maisha na wengine 7 wamejeruhiwa. Watu watatu wametambuliwa: Abdalla Rashid Mvumbo, mwingine atambuliwa kwa jina Yusuf Shabani, naye ni Mzigua na miaka 32, na Mariam Hemedi Mzigua na miaka 47, wote ni wakazi wa Sindeni. Dereva aliyesababisha hii naye ana hali mbaya sana, alikuwa anapumua, ila kutokana na ile alikuwa na mwendo kasi na ile gari ilikuwa imesimama katika kuovertake, gari kamshinda. Kwa hiyo madhara ya wale waliokuwa waenda kwa miguu, yeye pia ambaye ndio dereva alipata madhara makubwa sana. Kikubwa tunatoa wito tu kwa madereva kuheshimu alama za barabarani, sababu ile ajali, ile gari ni kweli ilipata ajali, lakini zilikuwepo alama za tahadhari. Lakini lile eneo pia ni eneo ambalo linahitaji tahadhari kulingana na mazingira ambayo lile eneo lipo. Lakini bado dereva aliendelea kwenda na mwendo kasi ya kupunguza mwendo na hatimaye ndio hii sasa kusababisha ajali. Wasisubiri tu mpaka wanapoona askari wa usalama barabarani ndio wafuate sheria za usalama barabarani. Kwa mfano kama hiyo ni saa 2 ya usiku, pale ni msituni, ni katikati ya msitu wa hifadhi huo wa Sindeni. Kwa hiyo usitegemee yani kwamba askari wa usalama barabarani kuwepo kila mahali.
Hapa mkuu wa wilaya Handeni pia Siriel Mchembe amethibitisha kutokea kwa ajali hiyo, akisema idadi kamili ya vifo na majeruhi bado havijafahamika.
Ni kwamba gari aina ya Ice ilikuwa imepata pancha, ingawa wengine wanasema ni basti, kwamba tairi lilipasuka, na baada ya tairi lile kupasuka, kwa hiyo wengine walishuka na kijiji jirani pale Misima nao wakawa wamesogea kwa ajili ya kutoa msaada kwa ndugu zao, kwa wenzao. Wakati wanaendelea kumaliza wakafaulisha. Eneo lile lilikuwa lina giza. Sasa kilichotokea ni kwamba huku kukawa kunakuja Costa, wakajaribu kuisimamisha. Nadhani ile Costa wanahisi labda yule dereva na wengine wakadhani labda hao watu sio watu wazuri wanaotusimamisha. Kwa hiyo inaonekana wakaongeza mwendo, basi wakaenda wakawasomba watu wote waliokuwa kwenye ile ice ambao walikuwa ndani, wengine walikuwa nje. Basi ajali ni mbaya kwa kweli, watu wamefariki, wengine wameumia, lakini tunashukuru sana kwa kazi nzuri ambayo inafanywa na jeshi la polisi.
Nakushauri tu usisahau kusubscribe, kushare na kulike 2genda TV kwa habari na matukio mbali mbali.